Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Matumaini yangu uko salama ndugu yangu katika Kristo. Nafikiria kuwa sio mara ya kwanza wewe kutuona hapa, ikiwa wewe ni mtu ambaye unaendelea kutufuatilia, lakini ikiwa wewe ni mgeni, basi itakuwa ni mara yako ya kwanza wewe kutuona. Kwa siku ya leo tunakuja kwenye mwendelezo wetu wa Soma Nami. Pale tulipoishia ndipo ambako tutakapoanzia, kwa maana tulifanya Mwanzo sura ya kwanza, ya pili na ya tatu, na tukakwenda kujibu maswali. Vile vile tukaenda kufundisha swali letu moja kuu ambalo lilikuwa ni kwa nini Mungu alimuumba mwanadamu, ambako tulikwenda kusoma kwenye sura ya kwanza ya Mwanzo mstari wa 26 na 27. Tukakwenda kugusia yale yaliyokuwa makusudi ya Mungu ya kumuumba mwanadamu, yani sababu za Mungu kumuumba mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Na siku ya leo tutaendelea na sura ya 4, ya 5 pamoja na ya 6. Lakini kabla hatujaendelea, tutaimba wimbo namba 16. Ndo tutaimba. Mwongozaji wetu atakuwa mke wangu hapa, mama ndo atakayetuongoza, ndo generator ya kuimba. Mimi sina sauti ya kuimba. Sauti hii sijui kama Mungu alinipatia sauti tu ni ya kuongea tu, ila kuimba hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio hivyo, so tutakapomaliza kuimba mama yetu atakwenda kutufungulia kwa maombi. Asanteni sana ndugu zangu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wimbo wa wokovu namba 16. Tusaidiane. Yoyote uonayo uko katika mwendo wako, yafaa kumwambia Yesu atakusaidia, kwa kuwa kila aombaye Mwokozi neema yake ataokoka na hatia na atamsifu Yesu. Ukichukiwa na wenzako na ukijaribiwa, Mwokozi yu karibu sana, maombi asikia, kwa kuwa kila aombaye Mwokozi neema yake ataokoka na hatia na atamsifu Yesu. Ukiwa mwana mpotevu na mbali na babako, amani unakosa sasa, urudi kwake Yesu, kwa kuwa kila aombaye Mwokozi neema yake ataokoka na hatia na atamsifu Yesu. Ukiwa na makosa mengi na roho yako ngumu, neema yake ya kutosha utubu dhambi zako,
Kwa kuwa kila aombaye Mwokozi neema yake ataokoka na hatia na atamsifu Yesu. Ikiwa nguvu mara nyingi Kwa bidii
Uombe Baba kama mwana
akusikia kweli,
kwa kuwa
kila aombaye Mwokozi neema yake ataokoka na
hatia na
atasifu Yesu.
Kwa kuwa
kila aombaye Mwokozi neema yake ataokoka na hatia na atasifu Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante na shukrani kwa kuwa umetuwezesha. Mbele wote ungekuja kutosha na kututakasa, kwa maana sisi ni watenda dhambi, hatukustahili mbele zako. Tazama tunakuja mbele zako muda huu tena kwa mara nyingine. Ingekuwa heri ungekuja kutusaidia, kwa kuwa wewe haushindwi na kitu. Baba, tazama tunaanza kipindi hichi, bila wewe hatutaweza lolote. Utufungue masikio ya kiroho, kwa maana ya kimwili anasikia na kuyapeperusha. Hata na wale wote watakaosikia, Mungu wacha wabarikiwe na wewe, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana limidiwe.
Amen.
Ya, nafikiria kuwa umebarikiwa na wimbo huo. Sasa ni muda mzuri na wakati mzuri wa kufungua sasa Biblia zetu kwenye kitabu chetu kile cha Mwanzo sura yake ya 4. Tutasoma ya 4, ya 5, mwisho tutaishia ile ya 6. Ndo tutaishia. Tutakwenda kama jinsi ambavyo tulikwenda tu mbele. Mimi nasoma sura ya 4, mke wangu atasoma sura ya 5, nitamalizia na sura ya 6 tena. Na baada ya hapo tutakwenda kujibu swali. Leo tuna swali mbili ambazo tutakwenda kuzijibu, na baada ya hizo swali mbili, ikiwa kuna swali la kuja kulifundisha au kuja kulijibu baadaye, tutakuja kulijibu baadaye, lakini swali mbili ndizo ambazo zitaambatana na video hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana limidiwe.
Amen.
Na kwenda kusoma Mwanzo sura yake ya 4, mstari ni ule wa kwanza hadi ule wa mwisho. Nasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza. Adamu akamjua Hawa.